Assalamu Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kibokoni Mtondooni.
Tuko katika mtaa wa Mtondooni ambao uko katika eneo la Kibokoni. Kama kawaida yetu tuko hapa AQ with Youth kwa ajili ya kufikisha amana na kuwapa uwezo vijana wetu ili wajikimu kimaisha. Kama unavyoona mbele yetu hapa tuko na ndugu yetu Kirime Abdul Karim ambao tumuita Kirime, ambaye yeye ni baba wa watoto wangapi? Watoto sita, na alikuwa na biashara zake, lakini kama tunavyojua lockdown na makafyu haya yamekuja kuharibu kila kitu, biashara yake yote imeporomoka. Kwa ajili hiyo AQ with Youth ikasema ni lazima vijana kama hawa hususan wenye majukumu ni lazima tuwasaidie ili wapate kujikimu kimaisha na kuangalia familia zao, na ndipo leo tuko hapa na 10,000 ili tumpatia kama zawadi ili iweze kumsaidia katika biashara yake ambayo kwamba ni ya makaa, ambayo kwamba hivi sasa imeporomoka kabisa. Angalau 10,000 kama hii ataweza kuanzisha, na ikiwa tumepata uwezo zaidi tutakuja tumkamilishie.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Leo tuko kwa Abdul Karim, huyu ni mwenzetu mkubwa wetu, tumemwona akituongoza kuanzia udogoni mpaka hapa tulipofika. Hii alhamdulillah, wakati wa lockdown tumeweza kuwa naye. Ameathirika kibiashara, alikuwa anauza makaa akitoa upande za Mpeketoni akileta nini. Tangu mabarabara alivyokuwa yamfungwa ikawa tabu makaa kuingia, akaathirika, kaa hawezi kuuza makaa. Yeye na yeye tulivyosikia ni baba wa watoto sita. Sasa mtihani ni mkubwa sana. Alhamdulillah, twashukuru ametufikisha mpaka amevumilia. Leo sisi ndo tumeweza kufika. Inshallah hii tabaruki yetu iwe ndo mlango wa kumfungulia mambo ya kheri. Inshallah itamwanzisha biashara, na inshallah akishaendelea, ikishaanza kupik, inshallah tutamtembelea tena tumwendeleze kumsapotia kwa kumtangazia na kuangalia kuendeleza vipi ile biashara. Wajazakumullah khair. Nipate hizi.
Wabarik fik. Inshallah Allah atawezesha na nyinyi mliotoa, na inshallah na sisi Allah atatuwezesha biashara yetu irudi rhythm kama kawaida ilivyokuwa. Shukran alaykum.